Kuna afueni kwa watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi sio tu humu nchini lakini kote ulimwenguni kufuatia kutengenezwa kwa tembe zinazowafaa watoto. Kando na tembe hizo kuwa na ladha kama ya matunda, wataalamu wanasema ni dawa ambayo itaimarisha afya ya watoto hao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Raquel Muigai.
Edna anaupenda sana mchezo huu wa kurushwa juu na kurudi chini. Hilo likiwa sio jina lake halisi. Alizaliwa akiwa na virusi vya ukimwi na baadaye kuachwa yatima. Edna ni miongoni mwa watoto zaidi ya 100 kama yeye wanaoishi katika makao ya watoto wa nyumbani hapa Karen jijini Nairobi. Changamoto ya kuwapa matibabu wanayohitaji imekuwa kubwa.
Zingine za hizo dawa zinakuanga na ukali sana, kwa sababu saa zingine hata ukipea mtoto unaona tu anahisia hiyo uchungu ya kumeza, na ikifika wakati umepea mtoto dawa na ametapika dawa, unajua akitapika hakuna kitu imefanya, so lazima hiyo dosi irudiwe tena.
Ila ni hali ambayo imebadilika kwa miezi miwili sasa tangu makao haya kupokea dawa zilizotengezwa haswa kwa watoto kama hawa.
Wanasikia ni tamu, na saa zingine hata wao wanakuambianga mam, hiyo dawa ni tamu, naweza kunywa zingine.
Ni tembe ambazo zinaaminika kuimarisha hali ya afya ya watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi, Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa 6 barani Afrika ambayo yamepata nafasi ya kutumiwa dawa hii iliyochukua miaka mingi kutengenezwa.
And I can tell you within the next 6, 1 year, our pediatric viral suppression, it will be more than 90%, something that has not been achieved for the last 10 years.
The doctors here can tell us in terms of studying the pharmacovigilance, some of the drugs that have previously been available have had very, how do I say, intolerable side effects. And this drug that we have today has been demonstrated to have low toxicities.
I can see you.
Kufikia sasa ni kaunti 12 pekee ambazo tayari zimeanza kutumia dawa hizi kwa watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi, zikiwemo Garissa, Homa Bay, Kakamega, Kiambu, Kilifi, Machakos, Kisumu, Meru, Nairobi, Nakuru, Turkana na Uasin Gishu. Kaunti zilizosalia zinatarajiwa kupata dawa hizo kati ya miezi Oktoba na Novemba. Juhudi hizi zikitokana na ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa na wakfu wa Clinton Health Access Initiative. Kati ya watu milioni 1.2 wanaoishi na virusi vya ukimwi humu nchini, 106,807 ni watoto, 68,011 wakiwa na chini ya umri wa miaka 15. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.